Padre wa kanisa Katoliki mzaliwa wa Kenya lakini mwenye makazi yake jijini Roma nchini Italia ametiwa mbaroni leo punde tu baada ya kutoka hospitalini alipotibiwa na kupona homa ya COVID-19. Kamanda wa polisi Nairobi Philip Ndolo anasema walimtia mbaroni Padre Richard Onyango Oduor baada ya madaktari kumpima na kuthibitisha kwamba amepona virusi vya Corona. Padre Onyango alikuwa amelazwa katika hospitali ya Mbagathi kwa zaidi ya wiki mbili kutibiwa virusi vya COVID-19. Polisi wanasema kwamba watamfungulia mashtaka Jumanne ijayo kwa makosa ya kukiuka masharti ya kutakiwa kujitenga baada ya kurejea kutoka taifa lenye janga la Corona. Maafisa wa afya walifanikiwa kupata zaidi ya watu 130 kaunti ya Siaya na Kisumu ambao walitagusana na padre huyo kutoka Siaya na kuwaweka karantini. Padre Oduor ni mmoja wa watu wanne walioruhusiwa kuondoka hospitalini leo baada ya kupona Corona.
Months, recording statements with a view of arraigning before court as soon as possible. The charges, just like it happened to the deputy governor of Kilifi, is spreading disease knowingly. Actually, it's knowingly spreading disease.